Ikisema namna gani?
Tunawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Tunawaapisha kwa Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Wametaja watu wawili, wametaja Yesu, wamemtaja Paulo. Asikiza vile pepo lilichunguza, likaangalia ushuhuda, likamulika ushuhuda, likaangalia ushuhuda. Alisemaje?
Walikuweko wana saba mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi akina nani?
Pepo lilimulika likaangalia ushuhuda wa vijana saba. Baba yenu ni pastor, tunamjua. Baba yenu ni pastor, tunamjua. Nyinyi ni watoto wa mchungaji, lakini ushuhuda wenu si kama baba yenu. Baba yenu ako different na nyinyi. Tuelewane? Baba yenu na nyinyi kuna tofauti kubwa. So ile pepo mchafu akawajibu, Yesu ninajua ushuhuda wake. Alinishinda kwa sababu ninajua ushuhuda wake. Paulo ambaye ninazungumza mimi ninajua ushuhuda wake. Hamwezi kuja kuniambia hapa, tunakuapisha kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Yesu mnamtaja huyo, mnajua ushuhuda wake. Paulo mnayemtaja huyo anayehubiri Yesu, mnajua ushuhuda wake. Tuendelee dada, soma.
Na yule mwisho aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili akawaweza.
Umewacha kitu kamoja hapo cha nilikuwa nataka usome wewe. Mimi singesoma, nilikuwa nataka ukasome. Pepo likawauliza, lakini tuulizane, tusemezane ukweli. Nyinyi ni akina nani? Mmetokea wapi? Paulo tunajua mahali anatokea, hata wokovu wake tunaujua. Yesu tunajua mahali anatokea, hata wokovu wake tunajua. Maandiko yanasema kwamba Yesu huyo ndio tulipewa mbinguni na duniani, kila goti kupigwa, tunamjua. Lakini ninauliza nyinyi mmetokea wapi? Ndio nilikuwa nataka huyo anisomee hilo swali. Ya kwamba lakini nyinyi ni nani? Niambie. Je, can you face the demon and tell the demon ya kwamba Peter Juma, the son of God, and the Lord has anointed me? Can you be able to face the demon and tell the demon like that? So unaona hapo unauliza, lakini wewe nani? Nyinyi mmesikia hapa mara mingi mapepo akimuuliza wewe ni nani? Naiambianga mimi ni Timothy. Mimi ni Timothy. Why? I'm Timothy. Lakini nyinyi ni nani? Wakati anasema mimi ni Amos, ninaanza kutafuta ushuhuda wangu. Ndio nifika kutoka ni ushuhuda brother. Si tumekuwa na wewe asubuhi tukisoma hiyo mstari. Yaani najua nilisema kwamba tuombe tushukuru Mungu kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Shukuru kwa jina la Yesu. Na nikaona watu wanaomba kidhaifu. Nikasema hawa watu hawajui. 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 I hope I wish watu wajue. Pepo likauliza kile nauliza. Na nyinyi mmetokea wapi? Nyinyi ni akina nani? Hii daraja mtavuka kweli? Alafu hiyo mstari yenye dada hataki kusoma, itakuwaza wewe. Hiyo tunawachana naye, hatuwezi isoma. Hiyo tunawachana naye. Aya, angalia mtu mwingine huyu ambaye pia yeye alikuwa mtu ambaye ni mwombezi kama wewe. Open with me the book of Acts of Apostles chapter 10. Acts of Apostles chapter 10, very quickly, from verse number 1. This man was called Cornelius. The man was not born again, but he was a prayer warrior. Not born again, but he's a prayer warrior. Sikiza vile Biblia inasema, inasemaje? Naongea kuhusu mwombezi ndio nikuletee ujumbe wenye tunazungumza kawaida. Ndio tuingie kwa maombi. Inasemaje? Fanya kunitisha hapa. Hata watu wenye hawajaokoka wanaweza omba na kuna malaika akashuka. Chunga ushuhuda hapa. Twende.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia, mtumwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Twende. Yes.
Naye
Kumbe unaweza kuwa mchaji wa Mungu lakini bado haujaokoka. Kuna watu SK na kuna watu Catholic yenye wewe ulikimbia. Nataka nikwambie leo bila uoga. Kuna watu Catholic yenye wewe ulitoka ndani. Kuna watu kwa ile dini yenye wewe uliona kwamba haiabudu Mungu. Nataka nikwambie ukweli. Mkianza kuomba nao malaika anaweza shukia yeye awache wewe. Kuna watu wako kwa dini lakini ni wachaji wa Mungu, ni God fearing people, but wako kwa dini. Na kuna watu wameokoka but they are not God fearing. Mimi Fear God. Na ndio nilikuwa nafanya, mimi sikuwa nataka kuwa pastor. Tulimenyana sana. Mkikuwa hapo ni mashahidi. Tulimenyana mpaka na wachungaji. Kama ungetaka tukosane uniambie nitakuwa pastor. Tunakosana haraka maana niliona ushenzi. Kuna watu wako kwa dini zenye unafikiria kwamba hawajaokoka, zenye zinafanya kitu, lakini wanamuogopa Mungu. Na kuna watu wako kwa dini yenye unafikiria kwamba moto unatembea, lakini hawamuogopi Mungu, wanachukua Mungu kama jirani yao. Huyu ndugu alikuwa hajaokoka. Biblia inasema kwamba was a devout man. Alikuwa mtu ambaye amejitolea. Twende. Anzia tu kiendana.
Mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Twende.
na kumwomba Mungu daima.
Na kumwomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono wazi wazi, si akiwa analala, wazi wazi. Aliona nini?
kama saa 9 ya mchana,
Mchana tena sio usiku. Akaona nini?
malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu.
Biblia inasema kwamba kwa waziwazi malaika wa Bwana akamtokea, na alipomtokea, and when he looked unto him, he was afraid and said, "What is it, Lord? Because there's something wrong. Before I keep on praying, I need to understand what is wrong. Nini ambacho kiko kibaya, nirekebishe leo." Ukiangalia huyu mtu na uangalie nabii Isaya, unaona kuna tofauti. Ukiangalia huyu mtu na uangalie nabii Isaya, kuna utofauti. What is it, Lord? Alikuwa anaanza kuangalia kwamba ushuhuda wake huenda unaweza sababisha kwa kushuka kwa malaika asifanye kile ambacho amekuja kukifanya. Akamuuliza, kuna nini Bwana? Ndio hapo Bwana malaika akamwambia kwamba maombi yako na sadaka zako zimeinuka na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Hiyo ni ushuhuda. Shetani anaangalia ushuhuda, Mungu anaangalia ushuhuda. Hiyo ni ushuhuda. Sadaka zako ndio zimemsababisha kwa hapo, sio dhambi, ni sadaka na maombi yako. Lakini haujaokoka, inatakana uokoke. Nimekuja kukuambia kwamba uokoke kwa sababu mbingu inakutarajia, mbingu inakutaka, mbingu inaomba kwamba ukaingie, mbingu inaomba kwamba kiti chako kikakuwe sawa, lakini unaweza kosa kile kiti kwa sababu haujaokoka. Ndio maana nimekuja nikuambia kwamba unahitaji kuokoka. Kando na kutoa sadaka, kando na maombi, unahitaji kuokoka. Na kisha akamwambia tumanisha kule Yafa, kuna mtu anaitwa Petro ako kwa nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, tumanisha aletwe, na atakwambia kile unapaswa kukifanya, na unapokifanya wewe na watu wa nyumba yako, basi mtakuwa mmeokoka na mtakuwa mnatembea katika njia za Mungu. Biblia inasema akitumanisha, alipotumanisha wakaenda akamleta. Nitafutie verse number 44. Verse number 43 and 44. Haraka haraka hapo hapo.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Hiyo ni Injili. Petro alipokuja akafika, Petro akaanza kumhubiria. Petro akaanza kumhubiria kuhusu Yesu Kristo, akaanza kumhubiria kuhusu wokovu, akaanza kumwambia kuhusu vile anaweza kufanya na akaokoka. Ni kwa imani, sio kwa mambo mengine. Kando na sadaka, kando na mambo anayofanya, anahitaji imani. God is. Na hotai. Na hotai. Na kuberukisha Friday. Na leo ni Sunday. Haya. Alipokuwa anamwambia, sikiza vile maandiko anasema, nipe 44 kama umewewa.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Petro alipokuwa anasema maneno haya, kwa nini hakujazwa wakati malaika alikuja? Kwa nini hakujazwa wakati malaika alikuja? Aliomba na mpaka mbingu ikafunguka, malaika akashuka, lakini hakujazwa. Akamwambia tumanisha Petro, Na Petro wakati anakuja, wakati Petro anaanza kuhubiri Injili, anakuamini ile Injili pamoja na watoto wake na nyumba yake na mke wake na watu ambao walikuwa wameita. Maandiko yanasema mbingu ikafunguka mara ya pili na wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakazungumza katika lugha mpya. Inua mkono, sema kila mashtaka. Sema tena kila mashtaka. Sema tena kila mashtaka yanayonishtaki nisije nikapanuliwa, nisije nikaongezeka, nisije nikaenda mbali, nisije nikainuka. Ninasimama kinyume na mashtaka, nasimama kinyume na mashtaka, nasimama kinyume na mashtaka. Mashtaka yeyote ambayo imeamriwa kinyume na maisha yangu nisiweze kuinuka, nisiweze kusonga, nisiweze kufanya mambo mazuri, hayo mashtaka ninayapangua leo, ninapangua leo, ninapangua leo. Sema kila mlima wa mashtaka, sema kila mrundiko wa mashtaka, sema faili zote za mashtaka ambazo zinazungumza kinyume cha maisha yangu, hizo faili leo naziwasha moto, leo naziwasha moto, leo naziwasha moto. Sema mimi Timothy lazima nisonge, lazima niongezeke, lazima nimiliki, lazima nitajirike, lazima nichukue hatua nyingine ya kusonga mbele. Nimekataa kila mashtaka yameniwacha maskini, kila mashtaka yameniwacha mgonjwa, kila mashtaka yameniwacha nikiwa chini, kila mashtaka yamenizuia. Hayo mashtaka scatter. Ndugu wa vyombo, jaribu, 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 jaribu. Hizo tuta ziko juu na hapo kwa sauti umekafanya kawe kembamba. Jaribu, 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 jaribu. Work on it, work on it, I want to pray. Work on it, I want to pray. Work on it, I want to pray. Amen. So let us go back to the book of Zechariah chapter number 3. Hapo ndio tulitoka, ndio tukafika. Zechariah chapter number 3 verse number 1. The Bible says, then he showed me. Mungu akafungua macho ya Zekaria na akaonyesha Zekaria, akamwonyesha Yoshua kuhani mkuu, Yoshua kuhani mkuu akiwa amesimama na malaika wa Mungu amesimama na pia shetani amesimama. The Bible says, and he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord and Satan standing at the right hand to resist him. The right hand in the book of Luke where we read about Zechariah the priest, Biblia inasema the right hand, the angel of the Lord alikuwa amesimama. Lakini sasa huyu high priest, the right hand, the shetani amesimama. Nataka niseme kwamba position yenye Mungu anasimama ndani, kuna uwezekano shetani anaweza kuja akasimama katika hiyo position na akasimama na akakataa. Kuna watu ambao wanataka kupenya katika ulimwengu wa kiroho, badala wapenye katika ulimwengu wa kiroho, kuna pepo linakuja nasimama, kuna roho inakuja inasimama, kuna nguvu inakuja zinasimama. Unaona kufanikiwa kumekaribia, lakini kisha baadaye haufanikiwi. Unaona mlango umefunguka, ndio unataka kwenda kuingia ndani ya mlango, unapata kwamba mlango umeshafunga tayari. Unaona njia ya upenyo ni kama inakaribia, ndio ukitaka kwenda kuingia katika upenyo, mtu mwingine anatokea kisha anaifunga milango. Leo nimekuja kwa jina la Yesu ya kwamba kila mshtaki ambaye anasimama na faili ya kushitaki, anayekataa kwamba utasonga, anayekataa kwamba utainuliwa, anayekataa kwamba utahudumu, anayekataa kwamba utaona maono, mshtaki yeyote anayesimama na mashtaka katika ulimwengu wa kiroho, anayesimama na mashtaka katika nyumba yenu ya ukoo, anayesimama na mashtaka katika area unaokaa ndani, anayesimama na mashtaka katika mji ambao unafanya kazi ndani, leo ninasema kwa jina la Yesu ya kwamba tunateketeza, tunaharibu falme zake, tunaharibu koma zake, tunaharibu faili zake, tunakatakata na kurarua kila karatasi la mashtaka, kila kanzu la mashtaka, kila vazi la mashtaka, kila kofia ya mashtaka, kila Yanayofanya kazi katika maisha yangu kwa jina la Yesu, leo utasambaratika, leo utasambaratika, leo utasambaratika. Maandiko yanasema Joshua alikuwa the high priest, alikuwa kuhani mkuu, na akawa amesimama mbele za malaika wa Mungu. Oh my goodness. Na shetani hakumwacha. Shetani akasimama weka mashtaka upande wake, weka mashtaka juu yake, weka mashtaka kusema kwamba huyu hafai kuwa kuhani. Joshua alikuwa ni kuhani. Maandiko yanasema, inaanza verse number 1, inasema he was the high priest, not just a priest. High priest. Usio tu kuhani, kuhani mkuu. Yaani nasema kwamba kazi yako ukiona kwamba haiendi vizuri, si ya kwamba wewe haufanyi kazi. Unabidi unaamka mapema kabisa, pia unaombea kazi yako, lakini ukienda unapata kazi yako haiendi vizuri, unapata kazi yako imekoma, unapata kazi yako haichukui hatua, unapata kazi yako ni kama kwamba haitaki kusikia na haitaki kufanya kile ambacho nakiamuru ya kwamba ikafanya. Unatabiri kwamba leo natangaza kazi hii inatembea kwa jina la Yesu. Unapoenda mahali pa kazi unapata kwamba kazi imesimama. Kuna mtu ambaye amesimama anayekuresist. Kiingereza nasema hivyo. Kuna mtu anayesimama anayekupinga. Kuna mtu anayeweka maneno ya kukuwekea vikwazo ya kwamba haufai kuinuka, haufai kusonga, na mtu huyo anakemewa, anaondoka. Asipokemewa haondoki. Nipe verse number 2. Number 2, Biblia inasema namna gani? Number 2.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Tunaanzia chini. Inua mkono wako sema, my father, my father, by fire, by thunder, leo nitatoka kwenye moto.
Leo nitatoka kwenye,
Leo nitatoka kwenye moto.
leo nitatoka kwenye, leo nitatoka kwenye,
Leo nitatoka kwenye moto. Kama kijiti nitatoka.
kama kijiti nitatoka, kama kijiti nitatoka, sitateketea, sitamalizika, sitamalizika, kila mashtaka yaliyowekwa juu kwamba
Kama kijiti nitatoka. Sema sitateketea. Sema sitamalizika. Sema sitamalizika. Sema kila mashtaka yaliyowekwa juu yangu ya kwamba yakanimalize, leo ninakataa, simaliziki.
nakataa,
Kama kijiti naondoka ndani. Kama kijiti naondoka ndani. Kama kijiti naondoka ndani. Kama kijiti naondoka ndani.
naondoka ndani.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema, and the Lord said unto Satan, the Lord rebuke you. Kama Mungu alimwambia shetani ya kwamba na Bwana kukemee, lakini wewe unapigwa na mashtaka unatulia. Ona, kama Mungu hakuweza kutulia, Mungu alimwambia shetani na Bwana kukemee, lakini wewe unaona mambo yanaenda vibaya, umetulia. Unaona mambo haiendi vile unavyotaka, umetulia. Unaona mambo haiendi vile unavyoomba, umetulia. Unaona mambo haiendi vile unavyofanya kazi, umetulia. Unaona mambo haiendi vile ulivyoweka mikakati, umetulia. Unaona mambo haiendi vizuri vile ulivyoandika, umetulia. Lakini Mungu, imagine, the Lord said unto Satan, the Lord rebuke you, O Satan. Lift up your hand and declare and say, my Father, my Father, I pray the grace. Naomba neema ya kumkemea shetani. Sema tena, naomba neema ya kumkataa shetani. Sema tena, naomba neema ya kumfukuza shetani. Sema tena, naomba neema ya kumkataa shetani na mashtaka yake. Sema kila mashtaka yanayofanya kazi kwa maisha yangu, umefika mwisho. Sema umefika mwisho. Sema umefika mwisho. Sema umefika mwisho. Sema siondoki hapa kama sijatolewa kwenye moto. Siondoki kwa maombi kama sijatolewa kwenye moto. Sema chochote chenye kilikuwa kimewekwa kwenye moto ndani ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, ondoka, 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 ondoka. Sema sifi, sema hafi mtu hapa. Unamaanisha au maanishi? Sema hafi mtu Wafe wao. Sema tena sisi wafe wao. Kama Mungu aliona shetani amesimama kumshtaki huyu ndugu, Mungu hakuweza kutulia. Timothy, mimi nani ya kwamba nione shetani amesimama kinyume changu na mimi natulia? Siwezi tulia. Kama Mungu aliona kwamba shetani amesimama anazuia huyu mtu na akamwangalia, na Mungu akamwangalia macho ya kiroho. Unapoona Mungu anasema kwamba is not this a brand plucked out of the fire, inamaanisha kwamba mateso shetani anaweka ndani watu ni kama moto. Ni mateso yanayochoma, ni mateso yanayomaliza, ni mateso yanayounguza, ni mateso yanayoyeyusha. Leo nasimama kwa jina la Yesu, ninanena kiunabii, hiyo mateso ambayo umeingizwa ndani haitakumaliza. Ninasema haitakumaliza, ninasema haitakumaliza. Hicho kitu kilichoanza kuuma kinakoma dakika hii, kinamalizika dakika hii, kinapotea dakika hii. Hicho kitu hakitaleta matanga, hicho kitu hakitaleta kulazwa, hicho kitu hakitaleta kuangamizwa. Kila mateso ambayo umewekewa, ninasema unaepuka, ninasema unachomoka, ninasema unachomoka. Wamekuweka ndani ya mateso uteketee, lakini nami nasema unaenda kutolewa. Ninasema unaenda kuchomoka, ninasema unaenda kuchomoka, ninasema unaenda kuchomoka. Wamekuingiza kwenye mateso ili mateso ikurambarambe, lakini mimi nasema utarambwa. Haurambiki wewe, haurambiki wewe. Hata kama watawasha moto kama mjane, hauwezekani ukachomeka. Waulize Nebukadneza, atawaambia. Akawasha moto Nebukadneza mara saba, akaichemsha, akachukua vijana Kiyahudi akatupa ndani. Maandiko nasema nyororo zikachomeka, lakini wao hawakuchomeka. Nyororo zikachomeka, lakini wao hawakuchomeka. Ninasema juu ya maisha yako, hiyo magonjwa unatoka, hiyo hali unachomoka, hiyo hali unachomoka. Wanaokuzuia leo wameenda sana, wanaokuzuia leo watapotea, wanaokuzuia leo hawapati chochote. Hiyo vikwazo wamekuwekea, wataona umeondoka. Hiyo mateso wamekuwekea, wataona umeondoka. Hayo maneno nakuwekea, wataona umeondoka. Kama unaamini naondoka. Kama unaamini sema naondoka. Kama unaamini sema kama kijiti ndani ya moto ninaondoka. Sema naondoka. Sema kama kijiti ndani ya moto ninaondoka. Wacha nitabiri juu ya wanadamu ambao tayari wanawaza ya kwamba wako ndani ya moto. Hiyo moto unatembea tembea ndani, hiyo moto unatembea tembea ndani, kwa jina la Yesu nasema hiyo moto unatembea tembea ndani, ikifika masaa unachomoka, ikifika masaa unaruka nje, hiyo moto itaweza kukuongoza. Sisi hatuchomekagi, sisi sio kama wao. Moto umetengenezewa shetani na malaika zake. Moto sio wa walokole. Walokole hatuchomeki, walokole hatumaliziki, walokole hatuchomeki, walokole hatukui majivu. Sema ninachomoka, sema nachomoka, sema nachomoka. Ninatabiri juu ya mwanadamu, hiyo mateso unayopitia yanakuandaa, hiyo mateso unayopitia yanakuandaa, hiyo dhiki unayopitia inakuandaa, hiyo shida unayopitia inakuandaa, hayo magonjwa unayopitia yanakuandaa. Yaani mateso yanapokuja yanakuja kuandaa mtu, mateso yanapokuja yanakuja kutengeneza mtu, mateso yanapokuja yanakuja kufinyanga mtu. Ninaona mwanadamu anatengenezwa, Itang'ara tu. Dhahabu ni tofauti na udongo, lazima itang'ara tu. Hey! Bwana akamwambia Shetani, na Bwana akukemee Shetani, Bwana akukemee. Mungu aliyefanya nini? Aliyefanya nini? Mungu aliyemchagua huyu, aliyechagua Yerusalemu, aliyechagua nyumba yake, aliyechagua madhabahu yake, aliyechagua watu wake, aliyechagua watoto wake, aliyechagua mahali pake pa ibada, na akukemee. Manake hiki kijiti kimetoka kwenye moto. Watu waliochaguliwa ndio watu shetani anajaribu. Watu waliochaguliwa ndio shetani anabeba anapeleka kwenye moto. Watu waliojaribiwa na shetani ni watu ambao alama ya Mungu inakaa juu yao. Na leo nimetumwa na Bwana ya kwamba nije niambie mtu, hiyo alama ambayo ni ya Mungu alikuwekea, hiyo muhuri ambayo Mungu alikuwekea ya kwamba wewe ni taifa lake, wewe ni jengo lake, wewe ni madhabahu yake, hiyo alama itafutika. Hamna awezaye kufuta alama ya Mungu. Wewe umeumbwa kwa sababu ya ibada, umeumbwa kwa sababu ya maombi, umeumbwa kwa sababu ya kusambaratisha. Jiandae, imebaki dakika chache, tunaenda kusambaratisha kila kazi ambazo tumewekewa za kuzimu, tunaenda kusambaratisha kila anga la uchawi, tunaenda kusambaratisha kila anga la uganga, kila anga isiyotii sauti ya Bwana leo inaenda kusambaratika. Shout, inasambaratika. Oh my God. Mashtaka. Ninataka kuongezeka, wanaweka mashtaka. Ninataka kumiliki, wanaweka mashtaka. Ninataka kwenda mbali, wanaweka mashtaka. Wanasema huyu hawezi enda mbali. Ninataka kuinuka, wanasema huyu hawezi inuka. Ninataka kufanikiwa, wanasema huyu hawezi fanikiwa. Ninaangalia wapi nitatokea, ninaanzisha kazi ya mikono yangu, wanaweka mashtaka. Wanasema na hii kazi isiende mbali, na hii kazi isifanikiwe, na hii kazi isisimame, na hii kazi isiwe ya maana, na hii kazi isaidie huyu mtu. Lakini leo ashukuriwe Bwana kwa sababu nimekuja kwenye madhabahu asubuhi. Ashukuriwe Bwana, maana kabla jua halijachomoka, kabla halijaanza kuwaka, nitasambaratisha chochote kikwazo ambacho kimesimama mbele yangu, nitaangusha chochote ambacho amejenga. Sema kila mshale unaoruka mchana, kabla hujaruka, ninakamata majuu, ninakuvunja vunja. Sema kila mshale urukao mchana, kabla hujaruka, nimekamatia majuu, nimekamatia majuu, nimekamatia majuu, ninakuvunja vunja, Mshale wowote usiku hautatenda kazi ndani ya maisha yako. Leo nakataa katika jina la Yesu Kristo, napinga na kuharibu chochote ambacho kimepangwa
In Jesus' mighty name.
malizika kwa jina la Yesu.
Lift up your hand and declare, kila mshale urukao mchana, jua linapochomoza, mshale huu unaruka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninakamata huo mshale kwa ulimwengu wa roho, kabla hujanifikia, ninauvunja vunja kwa jina la Yesu. Funga macho. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Yesu we, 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 muweza wa vyote Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, unayetawala Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, jina lako laweza Yesu we, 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 Yesu we. Sema kila mshale unaoruka mchana, ninasema asubuhi ya leo hautaruka tena. Kila mshale unaoruka mchana, ninasema mimi Timothy Namani, ninasema kila mshale ambao umezoea kuruka mchana,
Ninapata matatizo, ninapata mateso, ninapata shida. Leo hii, hiyo faili, hiyo kumbukumbu inayokumbusha mishale kila kukucha inaruka, inatafuta maisha yangu. Sema leo, kila kumbukumbu inafutika kwa damu ya mwanakondoo, inafutika kwa damu ya mwanakondoo, inafutika kwa damu ya mwanakondoo. Sema, e Yesu, nipe uwezo, nipe neema, nikatumie damu yako kufuta kila kumbukumbu, kufuta kila faili, kufuta kila koti ambayo imeandaliwa kwa ajili yangu, kila mashtaka ya mishale ya viungo, ya mishale ya huduma, ya mishale ya uchumi, ya mishale ya mauti, ya mishale ya vilio. Sema sitalia, sitaomboleza, sitaomboleza. Hafi mtu kwa kambi yangu, kwa kambi yangu hafi mtu. Sema nimekataa kila mishale na kila hukumu na kila koti ambayo imeamua ya kwamba niomboleze makosa makubwa. Leo hii kwa damu ya mwana-kondoo ninafuta, kwa damu ya mwana-kondoo ninaharibu, kwa damu ya mwana-kondoo ninakanyaga kanyaga, kwa damu ya mwana-kondoo ninasambaratisha, kwa damu ya mwana-kondoo ninakemea, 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 ninakemea magonjwa, nakemea maradhi, nakemea shida, nakemea umaskini, nakemea ufukara, nakemea hali ngumu, nakemea kushindwa, nakemea kutoenda, nakemea kukwama, nakemea kila hali mbaya ninakemea kwa damu ya Yesu. Dakika moja, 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 ninakemea, kemea, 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 ninakemea, kemea, kemea, ninakemea, kemea, kemea. Miguu yangu haitagonjeka, nakemea. Miguu yangu haitagonjeka, nakemea. Miguu yangu haitagonjeka, nakemea. Matumbo yangu haitagonjeka, nakemea. Matumbo yangu haitapata shida, nakemea. Vidonda vya tumbo nakemea. Vidonda vya mdomo nakemea. Vidonda vya shingo nakemea. Vidonda vya mapafu nakemea. Vidonda vya kichwa nakemea. Kila uvimbe nakemea. Nakemea kila uvimbe. Nakemea kila uvimbe. Mshale unaoruka mchana hautanikamata, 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 hautanishika, hautanifikia, hautanialoketa. Ninakemea kila mshale, nakamata, nakemea, nakamata, nakemea, nakamata, nakemea, nakamata, nakemea, nakamata, nakemea. Ninaharibu kila kazi ya kuzimu, naharibu kila kazi ya shetani, naharibu kila kazi ya kuzimu, naharibu kila kazi ya mapepo, ninaharibu walionishtaki wote, nawakemea, wote nawakemea, wote nawakemea, wote nawakemea. Hali tatanishi na kemea. Hey, figo yangu itatoka ikiwa salama. Figo yangu haitadhuriwa. Kila mshale kinyume na figo, kila mshale umelenga figo yangu na kemea. Kila mshale umelenga maini yangu na kemea. Kila mshale umelenga mapafu yangu na kemea. Moyo wangu hautavimba, moyo wangu hautavimba, moyo wangu hautavimba. Kila mshale umelenga moyo wangu ukavimbe, ninakemea mshale, ninakemea mishale, ninakemea mishale. Shetani na kukemea, na kukemea shetani. Kila moyo wangu ambao umelengwa ya kwamba ukashambuliwe na kukoma, ukashambuliwe na kukwama, ukashambuliwe na hatataka, ninakemea magonjwa hatataka, nakemea magonjwa high blood pressure, nakemea moyo wangu hautashituka, moyo wangu hautashituka. Magonjwa ambayo ukishtuka Mishale inayolenga meno, mishale inayolenga meno, mishale inayolenga meno, mishale inayolenga meno, nakemea, ninakemea mishale inayolenga meno, mishale inayotaka ning'oe meno, nakemea mishale inayoruka mchana, scatter, scatter. By the blood, by the blood, by the blood, by the blood. Yeah, by the blood, by the blood, by the blood, by the blood. Zekataparakatapaka yakatapakatatapalekatala lekatarapakapakiyakata. Wamesema nisitembee, nitatembea, nitatembea, miguu yangu hautakataa. Roho ya arthritis, mshale wa magonjwa ya magoti, magonjwa ya mifupa, kata. Magonjwa ya vifungo vya tumbo, kata. Magonjwa ya kuvunja viungo, kata, sikata. Siumwi na tumbo. Mshale wa kuumwa na tumbo na kutawanyisha, na kutawanyisha, na kutawanyisha, na kutawanyisha. Tawanyika, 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 tawanyika. In Jesus' mighty name. Genesis chapter number 1 verse number 28. Kaa chini. Tulia kidogo, tulia kidogo. Genesis chapter number 1 verse number 28. Genesis 1 verse number 28. Mashtaka.
Maandiko yanasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Shika break. Makosa yenye tunafanya kama wanadamu ni kwamba tunataka kutiisha nchi. Hauwezi tiisha nchi. Kuna vitu unafaa uvifanye ndiposa utiishe nchi. Kuna vitu ambavyo ni kipaumbele kwanza ndio kuja utiishe nchi. Kutiisha nchi, hauwezi tiisha nchi kama unaruka. Mungu ana kitu inaitwa protocol. Mungu ana kitu inaitwa mpangilio. Na wewe hauwezi ukakuja ukafanikiwa nyuma kama haujaanzia mbele. Most of the time tunataka kutiisha dunia, tunataka tukamate anga. Unasikia nikisema kwamba mishale yote inayoruka mchana ni kamata na kata na vunja. Kuna jambo unafaa ujue kwanza. Before kufika kwa zile mishale kwanza katakata na kuzivunja, Biblia inasema pale 28 verses number, chapter 1 verse number 28, Biblia inaanza kusema kwamba and God blessed them. Jambo la kwanza nataka ujue kwamba Mungu aliwabarikia. Na Mungu alibarikia kwa nini? Mungu aliwabarikia kwa sababu alipowaumba hakukuwa na dhambi ndani mwao. Hakukuwa na ushuhuda mbaya ndani mwao. Hawakuwa wameharibu ushuhuda. Ninarudi tena kwa sasa naongea ina sense ya kwamba ushuhuda wako ukiharibika, hiyo baraka zinaendanga. God blessed them because the testimony was still clean. When the testimony is clean, blessing is sure. But wakati una corrupt testimony, blessings zinakosa kuwa. Na hapo ndipo tunafanya tunashindwa. So God blessed them. Number two, and God said, nataka kuelewa kwamba Mungu aliwabariki, na jambo la pili Mungu akasema. Ni jambo moja Mungu kukubariki na ni jambo lingine Mungu kusema. The reason why I have two hands inaonyesha kwamba nimebarikiwa.
The reason why I have two legs inaonyesha kwamba nimebarikiwa. The reason why I have two eyes inaonyesha macho mbili. Macho mbili. Nilikutana mtu ako na macho moja lakini ana pesa. Naona macho mbili na hauna chochote. Shida iko mahali. Shida iko mahali, ukipata hapo mahali penye kuna shida na utengeneze utakuwa sawa. Kuna mtu ako na mkono moja lakini ana baraka kuliko wewe. Kuna shida mahali. Mungu aliwabariki. Na Mungu alipowabariki akasema. Sasa lile neno la kusema ndio watu wanakosa kuelewa. Mungu alisema, alisemaje? Alisema kwamba alipobariki akawaambia ya kwamba zaeni. Sasa ni wewe kushughulika na kuzaa. Biblia inasema Mungu aliwazalisha. Unajua, soma Biblia na uelewe. Peter, soma Biblia na uelewe. Biblia inasema Mungu aliwazalisha. Ama hebu soma hapo nisikie.
Then God said, "Let us make man 28.
No, 28 there.
God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number."
Hey. Be fruitful. God said to them, be fruitful. God said. God said to them, be fruitful. God said. Mungu aliwaambia ya kwamba zaeni. Mungu aliwaambia zaeni. Mungu aliwaambia zaeni. Bwana asifiwe. Songa kwa hicho kiti. Ndio. Mumeona ama hamjaona? Sasa ningeambia Paul asonge kwa hicho kiti na akae hapa. Nini nitafanya? Si nitamkalisha hapo. Paul angerudi na kiti chake. Mungu alisema zaeni. Ni wewe kuumba idea. Naitwaje Kiswahili? Kuumba wazo. Buni vitu. Ni kazi yako kubuni. Mungu alisema zaa. Unasikia makosa yenu? Nyinyi mnasoma Biblia Kikiruya. Kikiruya, ukisikia zaeni unasema hai ni kazi ya wanawake. Unasoma Biblia Kikiruya. Mungu aliwaambia zaeni, maana yake ni kwamba ubuni vitu, create things in you, umba vitu ndani mwako, alafu zalisha. Una uwezo wa kuumba vitu. Aliyetengeneza ndege ni mwanadamu, aliyetengeneza gari la moshi ni mwanadamu, aliyetengeneza meli itembee juu ya maji ni mwanadamu, aliyekuja akatengeneza boti na mbao na inatembea juu ya maji ni mwanadamu. Na hakuna Biblia hiyo yako yenye unasoma, hakuna mahali Biblia inasema kwamba na Mungu akamwambia tengeneza boti. Nitafutie mstari, nitakupea shilingi 10,000 dakika hii. 10,000 nakupea. Yenye anasema Mungu alikuja akaambia watu, unaona ile bahari, tengeneza boti na boti utengeneze, weke engine na itwe motorboat na itwe mbao na iendeke hivi. Nitakupea 10K sahihi. Hakuna. Wewe unabeba lijibiblia likubwa lakini hakuna hiyo kitu na unapanda gari. Unabeba lijibiblia kubwa hakuna hiyo kitu na unapanda pikipiki. Unabeba lijibiblia kubwa na hakuna hiyo na unapanda baiskeli. Unabeba jibiblia kubwa na hakuna hiyo na unaingia kwa hoteli unakula. Hoteli yenye unaingia unakula ndani mpaka unajisikia umekula kwa hoteli vizuri. Ni mtu aliketi mahali akajua kuna watu ni wazembe wa kupika. Kuna watu wengine njaa inawapiga piganga ovyo ovyo kwa njia na wanakosa mahali pa kukula. Nikitengeneza nyumba hapa na niweke viti na nitengeneze vizuri, na nani mwenye analetanga chakula ni mwanamke kwa nyumba. Nitafute wasichana niweke hapa waletege chakula, watu watakuja kukula hapa. Ni mtu aliketi chini. Na kama unasema ni shetani, imeandikwa wapi kwa Biblia shetani akawaambia? So Mungu aliwabariki, lakini unajua kuna baraka ndani mwetu, lakini hazitusaidii kwa sababu tumekataa kubuni. Tumekataa kubuni. Tumekalia vichwa. Kichwa iliumbwa kwa mwanadamu ikae juu, lakini sisi tumerudisha kichwa katika ulimwengu wa kiroho, tumeweka kichwa chini.
Unatembelea kichwa. Sikia kidogo ikusaidie wewe ambao unapenda Uluhya. Alfred, Waluhya wanasema hivi, omiaude na chelelo murue. Ni kumaanisha nini? Wewe si Mluhya. Francis, kama Mluhya anaweza sema omiaude na chelelo murue, ni kumaanisha nini? Wacha ninawaambia kuna wazee kwa hii nyumba, mheshimu wazee. Mwengine mnajifanya fanya na masauti hapo. Wazee si sauti, wazee ni miaka na hekima. Ni kumaanisha nini? Utarudi kama umekufa. Ukisikia Mluhya akiambia mtu omiaude na chelelo mrue, na chelelo mrue, ni kumaanisha unaona chelelo anasema it is true. Kuna wazee hapa na si miaka na si dress, ni hekima. Ukisikia mtu atarudi na kichwa, ni kusema atarudi amekufa. Maana mtu ambaye amekufa, maono yake ambayo Mungu alimbarikia yanakuwa yamefika mwisho. So kichwa kinafaa kiwe hai. Haufai kutembelea kichwa, unafaa utembelee mguu. So kichwa ndio kinabuni. Mungu alipoachilia baraka iliisha. Sasa ni wewe uanze kusumbua kichwa chako ya kwamba nitafanya nini nifike pale, nitafanya nini nizalishe pesa, nitafanya nini nizalishe mali, nitafanya nini nizalishe mashamba, nitafanya nini nizalishe vitu, nitafanya nini nizalishe. Ni Mungu ashasema. Nyasaye Nyasaye. Yaani abola khandi mimbe tatu kameko busuma afuke akhulele omunwa khandi ameke abole fongula omunwa khandi khandi arepiko ya afongule khandi afunge obusuma muno. Unasumbua Mungu. Ni wewe. Kuelewa sheria ya kuongezeka lazima ujue Mungu alisemaje. Mungu alisema kwamba zaeni, ni mimi kuzalisha vitu. Mimi nafaa nizalishe vitu. Nitumie example moja. Iudhi watu watatu wanne, lakini bariki mtu. Hii nyumba ile taa ya mwisho ile. Kuna taa zinawaka hapo usiku. Ile balbu ya mwisho ile. Hii ni Sunday ya 4. Na nimekuwa nikingojea watu wanakuja hapa Sunday, nangojea waone. Lakini watu wanakuja hapa asubuhi wanakuja mpaka hizi taa zote tumezima. Hawajawahi ona. Ile ya mwisho ile. Mpaka tumekuwa kwa kesha imezima. Nikatoka huko saa 7 usiku nikaingia hapa, nikaangalia nika make sure imezima. Nikakuja nikakaa. Nikangoja watu waone. Hakuna mtu ameona. Mwezi umeisha. Na watu wako kanisani. Na bado Collins anajiita kwamba mimi ni usher pale. Na ndio. Sunday ngapi? Sasa nikitaka kusaidia kidogo nigeukie katika kitabu cha Isaiah chapter number 1 verses number 8. Pia
Maandiko yanasema, na binti Zayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu.
rudi 6.
Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake.
6, chapter 6 verse 8, chapter 6 verse 8, sorry. Chapter 6 verse 8.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema,
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ni hapo ikisema,
nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
nimtume nani na ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Nataka mnipate vizuri. Naongea kuhusu jambo la Mungu kuongea na mtu kurespond. Tuko na shida sisi waombezi, tuko na shida kubwa sana. Kuna kitu Mungu anasema tufanye, sisi hatuwezi fanya, tunangoja kuja afanye, na ameshasema tufanye.
Bado sisi tunamngoja Mungu aje akifanye. Na ndio imesababisha we don't understand the law of multiplication. Sheria ya kuongezeka maishani mwako usipoielewa, my friend, hauwezi ongezeka. I'm very sorry to use this example. Niko nasikitika sana kutumia example hii. Unajua kuna mambo mengi nataka kuzungumza niambie my family, but because of recording na nyamaza siyazungumzii. Kwa sababu itakera mtu mahali. So, naomba msamaha kutumia hii example. Kama mwanaume unajua sheria ya kuongezeka kimwanaume kwa nyumba ya Otuoma, wewe kama mwanaume unafaa ufanye nini? Familia ya Otuoma iongezeke, unafaa ufanye nini? Uoe. Kama mtoto wa Otuoma nisipooa, familia ya Otuoma haitaongezeka. Ni ukweli ama ni uongo? Hiyo ni sheria kawaida. Sasa nao ninazungumza kuhusu sheria ya Mungu ya multiplication. Kuna kitu ambacho wewe ndio unaoa ama Otuoma ndiye anaoa? Na familia ya Otuoma inaongezeka ama ni yao? Ni Otuoma. Ndio maana unaitwa Alfred Anjere, si utoe hiyo Otuoma. Uweke Alfred Anjere kufuadi. Tawe. Ni familia ya Otuoma ndio inaongezeka. Na tunaelewa kama watu wa kawaida ya kwamba ndio family Okulo iongezeke, lazima ikadofanye nini? Uoe. Ukiwa uzalishe, ukizalisha familia ndani inaongezeka. Yo Okulo, sio yako. Sisi hatukujui wewe, tunajua Okulo. The person we know is Okulo. Wewe hatukujui. Wewe Okulo amekuleta na nataka uongezeke. So ndio maana Mungu alipoumba mwanadamu wote wawili akawaambia, sheria yangu ni kwamba ninawabariki na baraka mko nazo tayari. Lakini sasa kando na hizi baraka, sasa nataka kitu moja. Mkitaka kutiisha dunia kule chini, ukitaka dunia ikuheshimu kule chini, ukitaka dunia isikie sauti yako kule chini, ukitaka nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako ikutii kule chini, kuna vitu hapo katikati lazima uvifanye. Namba moja ya vitu vifanye hapa, anza kubuni vile utazalisha. Anza kubuni vile utazalisha. Usikae tu wewe tamshibala mna Nyasaye mwena khonya, amkhonye shini. Umezaliwa katika umaskini, unakaa katika umaskini, unataka kufa katika umaskini. Alafu nasema tukiwahubiria kuhusu mambo ya utajiri, unasema kanisa lile devotion, linahubiri kuhusu utajiri. Mungu mwenyewe kasema. Kasema Mungu mwenyewe. Alafu Isaya, sikia sauti ya Mungu ilimwambia sasa, alisema namna gani?
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Twende.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndipo niliposema, na angekuwa Flois angesema chobola na frangoli au ndio nyamafola. Nataka niwalete katika maisha ya kawaida muone vile mnafanyaga Mungu. Mungu amekuja kwa Isaya. Mungu amekuja kwa Isaya, lakini aambii Isaya nataka kukutuma. Unasoma kweli bwana? Kwa hiyo huyo mstari unasoma kweli. Mungu amekuja tayari kwa Isaya, lakini makosa aambii Isaya nataka kukutuma. Anaambia Isaya namna gani? Ni mtume nani? Kwani Mungu huoni niko hapa? Kuna vitu vingine brother utaviona na macho hivi, lakini kuvigusa ni ngumu. Sio kwamba Mungu amekunyima, ni wewe umekataa kubuni mbinu ya kupata zile. Ashasema zalisheni, alafu pale tu akasema muongezeke. Hauwezi kuongezeka kipesa kama haujabuni mbinu ya kuzalisha. My brother, yaani Biblia tunahubiri mpaka nasikia nirarue ile karatasi nifungua kila mtu niingiza ndani. Hauwezi kuongezeka kimashamba kama huna mbinu ya kuzalisha nini? Mashamba. Lazima uketi chini ujirudi, uanze kujenga mbinu, ninawezaje pata plot? Nikishapata plot naweza ale. Bwana asifiwe. Umeridhika napo penye unakaa na umeweka mbinu. Umeshika mbinu. You Iko na miezi ngapi? Eh? Wewe si mama, nataka nikusikia vizuri sasa. Iko na miezi ngapi? Iko na wiki. Thank you very much. Ungesema miezi 3 ningekuuliza swali ngumu hapo. Iko na mimba wiki moja. Unajua mama, kama uko na mimba wiki moja huwezi jua kama uko na mimba ama hauna nini. Bado mimi naenda naye. Bado tunaenda tunaendelea. Yaani hakuna mama anajuanga ako na mimba na wiki moja. Wamama msinipige mawe, nishakuwa hapo. Nilikuwa hapo na nikatoka nikarudi hii side nyingine. Mama anajuanga ako na mimba kama mwezi umeisha moja. Ndiye anajua. Sasa wewe uko na maono ambayo iko terminated. Uko na kitambi, hauna mimba, uko na kitambi. And thank you very much. So ni lazima nilitumia mfano ndio kwa sababu ako na plot. So nilikuwa nataka nimuulize kama ako na mimba nijue iko miezi ngapi. Angesema iko na miezi 3. Ningemuuliza swali lingine. Unasikia teke ama ngumi kwa mbali? Anasema nasikia mshtuko kwa mbali. Naona yule mama ananiangalia vibaya. Si nimewaambia nilikuwa huko ndio nikarudi hapa kwenye niko. Ukisikia mtu akikwambia kwamba ninaamini Mungu, naona kwa umbali ya kwamba hii mwaka itaisha kama sijapata kitu fulani, amesikia kate? Amesikia kama mshtuko. Kiumbe iko ndani mwangu, unasikia kiumbe ndani mwangu. Lakini wewe kama uko na siku mbili ya mimba, siku mbili Alfred, wachana na kuongea mambo watu wako na mimba. Alafu unafika pale pia unataka kuongea story ya mimba, unasema mwana kale uone. Uone. Siku mbili. Yapokea. So ninasema hivi, Mungu ashasema tushike mimba tuzalishe. Sasa ni mimi Timothy nifanye bidii ya kushika mimba kila ambacho nataka nizalishe. Alafu nikizalisha ndio nishike mimba nyingine ili namba 2 Mungu ashasema muongezeke. Uliona hiyo kitu kweli? Zaeni namba 2 muongezeke. Yaani usizae tu na unabaki pale ni fulani. Usibaki hapo. Mungu akienda kidogo kutembea, akirudi anapata penye alikuacha umefika hapo. Anasikia mzuri mbinguni. Na anaposikia mzuri mbinguni, hapo ndipo utafika mahali ambapo utatiisha dunia. Tunatamani sana kutiisha dunia. All of us, nikisema inueni mikono wale ambao mnataka kutisha dunia, wale ambao mnataka kuwa watu wakubwa inueni mikono, wale watu ambao wanataka kutake over inueni mikono, wale watu ambao wanataka kuchukua kila kitu karibu na wewe, wale watu ambao wanataka mtawale juu ajali inueni mikono, mtainua nitabaki hivi. Lakini cha ukweli ukienda kwa neno la Mungu hamfanyi kuonyesha kwamba unataka kutake over. Hamfanyi. Hamfanyi kabisa, hamfanyi. Hamfanyi. Huyu ndugu Mungu anamuonekania. Mungu anaona Isaya kwa hapo, lakini anaona Isaya ni mtume nani? Anangoja Isaya asikie ile swali lenye ameulizwa. Mungu ameuliza nayo ni mtume. Hey! Mtu akuwe mtumishi wa Mungu. Na ninatoka kuomba pale mbele na kwamba Bwana nitakase na amenitakasa. Na anauliza ni mtume nani? Tena nimwambie enda kwa nyumba ya kina Yeremia uone kama kuna mtu alibaki. Hakuna. Hakuna. Mimi hapa nakufa na Mungu. Hapa nakufa na Mungu. Nitume mimi. Twende kidogo.
Naye akaniambia, enenda ukaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu.
Unasikia vizuri? Nimetaka kwamba uangalie mstari yenye Mungu aliambia huyu jamaa ya kwamba enda uambie hawa watu, fulizeni kusikiliza lakini hamtapata nini? Unajua naweza ongea hii mambo vile mimi nafahamu, hata naweza kukuongelesha hata nichukue masaa 6, lakini wewe utakosa nini? Hadi naweza ongea, ndio umesikia nikisema natamani nirarue karatasi, nifungue kichwa, niingize ile karatasi ndani na nipige kichwa chako. Unaweza kufululiza kusikiliza nikiongea, lakini kupata ufahamu chenye naongea ndio ngumu. Haya, malizia haraka.
Naye akaniambia, enenda ukaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Aha. Fulizeni kutazama lakini msione. Kufungua macho hivi yote kama taa za Land Rover kwa gari.
Sio kuona. Sio wewe unaendesha gari, weka full light usiku, alafu mess up na steering, uingie kwa miti uone kama gari itakataa. Jaribu kuwasha full light, alafu mess up na steering uone gari kama itakataa. Ama niseme mess up, utasema ni wewe ndio mess up. Ingia kwa gari uwashe full light, chomoa gari, weka speed ya 80, alafu chukua kikoi, jifunike ulale kwa kiti, alafu sema gari nikupate nyumbani. Si kwa macho, si naangalia, si barabara inaonekana, hata mbwa ikipita unaona ni ile mbwa inapita. Jifunike kikoi, mwambie gari nikupate wapi? Gari sio unajua nyumbani, nikupate nyumbani, uone kama utaipata nyumbani na iko na macho. Sasa hivyo ndivyo wanadamu walivyo, hivyo ndio wanadamu walivyo. Yaani wanadamu wanafululiza kutumia macho haya, naked eyes, kuangalia. Lakini Frank, nikikuuliza wewe uko wapi, utaniambia uko wapi? Hautaniambia kabisa uko wapi. Yaani mechanic watu wa mwili, mechanic watu wa mwili, madaktari hao wakina dada yetu Jennifer wakikuangalia nasema kwamba wewe ukuja upimwe, ni kama jasho ikitoka toka, wewe ni kama uko na pressure. Mechanic wa mwili. Lakini wewe mwenyewe tukikuuliza unasema sina pressure. Ukienda kupimwa unapatikana kuna pressure. Macho uko nayo lakini hauoni. Kuna hali unaweza kuwa ndani unataka kumiliki dunia, lakini kuna hali uko ndani yenye inakataa, hauwezi miliki kama hautaweka mikakati fulani. Lakini leo Bwana anasema tutashinda, tutaenda na Yesu, tutaenda mpaka kubarikiwa, mpaka kubarikiwa. Kubarikiwa unafanya nini? What are you doing? Understand the law of multiplication and fruitfulness. There's a law. Kuna sheria ya kuongezeka na kuzalisha. Ukielewa hiyo, Amos, maisha yako imebadilika milele. Lakini kama hujaelewa hiyo sheria, maisha yako ni kuongeleshe namna gani, maisha yako haiwezi badilika, haiwezi. Utawekewa mikono mpaka utakuwa na kipara. Hii ni mikono, hii ni mikono, hii ni mikono ya mafuta, mwagiwa mafuta. Hiyo mafuta ni mazuri tena inakula nywele. Utawekewa mikono, utamwagiwa mafuta, lakini hauwezi toka mafuta. Sheria ya kubarikiwa na kuongezeka. Hii sheria Mungu alipatia watu wote. Nipe verse namba 10.
Unoneshe moyo wako, unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa.
Inua mkono wako sema my father, my father. Inua mkono wako sema my father, my father.
My Father, my
By fire, by thunder. Kila uzito wenye uko kwa macho yangu, kila uzito wenye uko kwa masikio yangu, kila uzito wenye uko kwa akili yangu unaonizuia nisiende mbali, kwa jina la Yesu ninatangaza scatter, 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 scatter. Sema natawanyisha. Kumbe umeelewa. Elewanga hivyo haraka haraka. Sema natawanyisha kila uzito ambao umenilalia nisibarikiwe, nisipone, nisiende mbali. Kila uzito ambao nimewekewa nisiishi maisha ya raha, natawanyisha. Sema kila jiwe lenye limenifunika kama Lazaro, ewe jiwe lenye limenifunika kama Yesu, ewe jiwe lenye limenifunika maisha yangu, viringika, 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 ewe jiwe viringika. Kuelewa sheria ya kwamba Mungu amesema nizalishe, Mungu amesema niongezeke. Genesis, we are going back Genesis 1:28. Mungu amesema nizalishe, niongezeke, Nikishazalisha na niongezeke, hapo ndipo nitaweza kuteka nyara. Soma dada.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Hauwezi tisha waganga wanaokaa ndani ya bahari. Hauwezi tisha waganga wenye wanakaa kwenye nchi kavu. Hauwezi tisha waganga wenye wanakaa kwenye anga kama hauna chochote. Ni mpaka upigane. Ndio maana nilikwambia kama mbegu, ng'ang'ana kukua, ng'ang'ana kuongezeka, ng'ang'ana kukomaa, ng'ang'ana kufaulu, ng'ang'ana kuinuka, ng'ang'ana kwenda mbali. Ndio hii mbegu itoke kwa ardhi, kulikuwa na mbegu zingine. Ndio hii mbegu ikuje ipite na itawale, kulikuwa na mbegu zingine mpaka ikaziweka chini. Maana ilipandwa kama zingine tayari ziko. Na hapa naye Mungu anasema kwamba ndio utawale ardhi, ndio utawale bahari, ndio utawale kile kitu chochote ambacho kiko pale. Ni lazima, jambo la kwanza, lazima uongezeke. Sema kwa jina la Yesu. Anayepinga nisiongezeke, anayepinga nisibuni mambo, anayekataa nisibuni mambo na nisiongezeke, kwa jina la Yesu namtawanya, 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 namtawanya. Sema yeyote ambaye amesimama na faili za mateso kwa maisha yangu, scatter, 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 scatter. Dakika moja, tawanyisha yote aliye na faili ya kukusimamisha, aliye na faili ya kukutesa, aliye na faili ya kukukataa usiende popote, aliye na faili yote ya kiuchawi, anayekataa ufai kuinuka, tawanya, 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 tawanya. Anayekataa uwezi ongezeka kibiashara, uwezi ongezeka kimasomo, uwezi ukaongezeka kihuduma, uwezi ukaongezeka kinyumba, uwezi ukaongezeka kimana, uwezi ukaongezeka kipesa, uwezi ukaongezeka. Kila kitu ambacho unataka kuongezeka nacho anakataa, anapinga, uwezi ukaongezeka. Leo tawanya, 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 tawanya kwa jina la Yesu. Nasema tawanya kwa jina la Yesu. Nasema tawanya kwa jina la Yesu. Nasema tawanya kwa jina la Yesu. Tawanya kila chochote yenye kimesimama kinyume chako. Tawanya, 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 usichoke, tawanya.
Natawanya, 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 natawanya. Kila anayepinga, kila anayesimama mbele yangu, kila anayenirukia, kila anayesimama kwenye anga, kwenye nchi, kwenye ardhi, kwenye udongo, kwenye mavumbi, anayenipiga vita, anayesema sitatawala chochote ambacho ni cha kwangu, analetea mateso, anayeletea hukumu, anayeletea vita, anayeletea mashaka, anayeletea tabu.